Sasa hii ni taarifa jamani, taarifa na wapeni taarifa hii za ndani. Sasa katika vile vigezo vya kutoa ithibati kwa wachambuzi wetu wa soka nchini, maana tumegundua wengi ni wa mchongo mchongo, baadhi yao ndo wachambuzi bora kabisa, lakini wengi ni wa mchongo. Sasa moja ya kigezo namba moja cha kupewa ithibati ya kuwa wewe ni mchambuzi halali na unayeaminika nchini, basi je, ulimchambuaje Allan Okello? Usajili wa Okello uliuzungumziaje? Na baada ya Okello kucheza mechi mbili tatu uliongea nini? Yaani maana yake zile video zenu, yale maandiko yenu na kila mlichokiongea kuhusiana na Allan Okello vipo, vimenukuliwa na vimehifadhiwa, yaani kwa ajili ya kuja kutumika kama kigezo cha kutoa ithibati kwa wachambuzi wetu wa mchongo mchongo. Okello mwamba we, Okello inaitwa Okello effect hiyo. Wachambuzi jiandaeni, kama unaweza mpigie simu Okello muombe msamaha wewe. Ithibati inakuja na kigezo ni Okello ulimchambua vipi? Nataka tu niwataarifu wale wachambuzi wote wa mchongo wale wachambuzi wale wanahabari wale baadhi yenu ambao mlikuwa mnamkashifu mnaongea vibaya kuhusiana na Okello. E bwana, ipo siku rasmi ya kuachia video yenu ya few moment later. Ipo siku nimeiandaa na ni soon, very soon. Yani nina video zenu zote nimezipangilia kwa mtiririko sahihi kwa ajili ya kuonesha Watanzania kwamba ni aina gani wachambuzi tuliokuwa nao, kwamba huyo Okello alitukanwa, alisemwa, alilaaniwa, akaongelewa vibaya kwamba sisi tumefeli. Sasa hizi ndio few moment later zenu. Yani tunazo, hata mjifanye vipi, lakini jueni tunazo. Yani video zenu, maneno yenu, maandishi yenu yote tunayo, na kuna siku tutayaachia kwa mfululizo mzuri, kwa mtiririko mzuri, ndo mjue sisi ndo wananchi bwana. Sasa hivi tunasubiri, tunataka wale waendelee wadepu, tunawataka wadepu nao wajitokeze, tunakusanya za depu, alafu msimu ujao najua mwamba atawajibu, alafu tutatoa tena video yenu nyingine. Si ni wazee wa kuachia few moment later scene ama video kwa wachambuzi wa mchongo hatari kabisa. Niko Mbinga mbinguni huko, nakuja dau na nina habari kwa nyinyi watoto wa kike, nyinyi wa Dar es Salaam.